الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. لقد أخرج الإمام أبو داود والترمذي وابن ماجه حديث الافتراق عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وأرضاه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: افترقت اليهود على 71 أو 72 فرقة، وتفرقت النصارى على 71 أو 72 فرقة، وتفترق هذه الأمة على 73 فرقة، وفي زيادة كلها في النار إلا واحدة. حسن الحديث الإمام العلامة الوادعي في صحيح المسند والألباني في الصحيحة. Ndugu zangu katika imani, tulikuwa tuna dhamira ya kuendelea kutaja yanayofungamana na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Katika juma ya leo tulipanga tutaje mwezi huu wa Ramadhani kati ya yale yaliyozushwa na yale ambayo yamethibiti. Nilidhamiria kuyataja haya, lakini kwa sababu za hali ambazo zipo tumeonelea tutaje maudhui ambayo inafungamana na wakati huu pia, kwa sababu pia ni jambo la msingi kulibainisha kwa umma, hasa hasa katika minasaba kama hii ya aljumuat, kupatikana Ijumaa na viwanja kama hivi vya kukumbushana na kuwepo Waislamu na kuhudhuria kwa kiasi. Nimetaja hadithi ya Abu Huraira wanaoitambua ahlul ilmi kama vile hadithi ya al-iftiraq. Abu Huraira anasimulia kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema waligawanyika Mayahudi makundi 71 au 72, na wakagawanyika Wakristo makundi 71 au 72, na umma huu wa Kiislamu, umma wa Muhammad, utagawanyika makundi 73. Yote haya yatakuwa ni katika makundi ya motoni isipokuwa kundi moja. Katika baadhi ya riwayat likatajwa kwamba kundi ambalo litasalimika na moto wa Allah Taala ni kundi ambalo linafuata njia yake sallallahu alaihi wa alihi wasallama aliyokuwa juu yake yeye na masahaba. Kwa hiyo hii hadithi ni hadithi ya iftiraq, hadithi ya kutaja makundi ambayo yatapatikana katika umma huu wa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ahlul ilmi wakaeleza katika vitabu vyao maana na muradi wa hadithi hii. Nitanukuu baadhi ya akwali za ulama bitasarrufin yasir. Al-Imam al-Allama Ash-Shatibi rahimahullah ta'ala katika Itisam anasema, wa inna hadhihi al-firaq inma tasiru firaqan bikhilafiha lilfirqati an-najiya fi ma'na kulli fi ad-din wa qa'idatin min qawaid ash-shari'a la fi ma'na juz'i min al-juz'iyat. Anasema haya makundi yatahesabika ni katika makundi maovu kwa sababu ya kule kukhalifu kwake mambo ya kimsingi na mambo ambayo ni nguzo katika dini, wala si kwa kukhalifu tanzo za sheria, juzuu katika dini, yani katika mambo ya fiqhi. Haya makundi yatahesabika ni makundi maovu potovu kwa kule kukhalifu kwake mambo ya kimsingi katika dini na kanuni na misingi mbalimbali katika misingi ya dini hii, si kwenye kukhalifu kwenye mambo ya fiqhi, mambo ya kijuzuu. Lakini pia maneno haya yatawekwa wazi zaidi na maneno ya al-Imam al-Allama Abu Mansur Abdul Qahir Ibn Tahir al-Baghdadi kwenye kitabu cha Al-Farq Baina al-Firaq, alipokuwa akieleza hii hadithi, akichambua hii hadithi katika kitabu chake, anasema waqad alima ashabu al-maqalat annahu sallallahu alayhi wa alihi wa sallama lam yurid bidhalik, na kwa hakika wametambua waandishi kwenye mambo ya itikadi na mapote na makundi mbalimbali katika dini, wametambua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama hakukusudia fi almasail allati ikhtalafat fihi al-a'imma, hakuwa anakusudia Mtume sallama katika yale masala ambayo wamekhtalifiana maulama fi furu'i al-ahkam, katika tanzo za ahkam, wa fi abwab al-halal wal haram, na hakuwa anakusudia kwamba ikhtilafu zitakazopatikana na makundi yatakayopatikana katika upande wa mambo ya halali na haramu. Sababu kuna baadhi wako wanachukua hadithi wakasema kuna madhehebu sijui 4 au 5 au 4, kuna Hanabila, Shafiia, sio na kadhaa, wakachanganya na makundi mengine Shia sio na kadhaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakusudia vingine, hakuwa anakusudia zile ikhtilafu ambazo zinapatikana katika upande wa mambo ya fiqhi, mambo ya ahkam halali na haram. Kisha akasema wa inna ma qasada an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallama, na kwa hakika si vingine alikuwa anakusudia Mtume sallallahu alaihi wasallama bidhikri al-firaqi al-madhmuma, kutaja makundi maovu, firaqi ashabi al-ahwa, makundi ya watu wa matamanio, adalla, makundi ambayo yamepotea. Alikuwa anakusudia haya. Haya ndio ambayo yanatajwa hapa kwa ajili ya kuwakemea watu kuto kuingia humu. Mbele akawa anachambua kundi la Shia na mapote yake, Alithna Asharia Alimamia na mapote yake. Akafika mahala akasema wala injaza Idkhalu haula fi firaq al-islam jaza idkhalu mudda'i an-nubuwa au man athbatu nubuwata Musailamah al-kadhab. Na lau itajuzu kuwaingiza mashia katika makundi ya Kiislamu, basi itajuzu kuwaingiza wale waliodai utume kwa Musailamah al-Kadhab, na wao waingie katika firaq al-Islam, katika makundi ya Uislamu. Ikiwa itajuzu kuwaingiza mashia Rafidha kwamba ni katika makundi ya Kiislamu, basi itajuzu kuwaingiza waliodai utume kwa Musailamah al-Kadhab ambaye ni muongo huyu, kwamba hawa pia ni katika makundi ya Kiislamu, nao wanaingia katika Waislamu, na hakuna Muislamu analisadikisha hilo na kulikubali hilo. Haya maneno hayahitaji tafsiri. Mbele kidogo pia akazungumza akasema, fa inna rafidhata wa shia, rafidha shia aktharu min alyahudi wan nasara, hawa ni makafiri zaidi kuliko hata mayahudi na Wakristo. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika Minhaji Sunna naye ana maneno yake anasema, farafidhatu asharru bal aktharu min al-kuffari al-yahudi wan nasara wal mushrikin. Shia ni makafiri zaidi kuliko ukafiri wa mayahudi na Wakristo na washirikina. Al-Alamatul Wadi'i Sheikh Muqbil akaulizwa kunako maneno haya akasema, wa hadha al-kalamu sahih fa inna ar-rafidhata ashaddu dararan ala al-islam wal muslimina min al-yahudi wan nasara. Asema maneno haya ni sawa, hakika Rafidha Shia wana madhara zaidi kwa Waislamu na Uislamu kuliko hata Mayahudi na Wakristo. Haya maneno haya kwa yule ambaye anaweza kufuatilia habari mbalimbali na historia pia, haya maneno hayatomsumbua. Ukitizama yale ambayo wako nayo Shia yaliyokusanyika kwao katika kufuru na bid'a na dhalalati mbalimbali ambazo mtu mmoja akitakidi moja katika hayo atakufurishwa kwayo, kama vile kwamba wao wanaamini kwamba sisi masuni na wao hatuungani kwenye Mungu wala kwenye nabii. Wao wenyewe wanasema maneno haya, sisi hatuungani na masuni kwenye Mungu wao ambaye huyo Mungu ndiye Mungu wa Mtume Muhammad. Mtume Muhammad ambaye hao masahaba ndio masahaba zake. Sisi hatuungani nao wala hatuungani na wao kwenye huyo mtume wao. Haya maneno yamekaririwa katika vitabu vyao kama vile Al-Anwar an-Numaniya, lakini pia kwenye kitabu cha Mausua Masali ya Itikadi. Vitabu hivi viwili haya maneno yapo, yameandikwa na wakongwe katika kufahamu Shia na wafuasi wa Kishia sawa sawa. Acha hawa wakwetu hawa ambao wengine ni wafuataji tu hawajui au wanawaficha watu. Sasa haya ninayataja kwa ajili ya nitakachokitaja hapo mbele. Hawa ndio mashia hawa. Lakini mashia pia katika vitabu vyao wao wanaamini kwamba Jibril alifanya khiana kwenye kufikisha ujumbe. Ilikuwa pasa upeleke kwa Ali bin Abi Talib, akaupeleka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia hawa mashia wao katika vitabu vyao wanaandika, na ndio msimamo wao, kwa sababu hawawezi kusimama hawa wafuasi pia wakayakanusha haya maneno, labda kwa unafiki watakapobanwa. Lakini hakuna mshia atakayesimama aseme hawa wanasema hivi ni makafiri na itikadi hii ni ya kufuru. Hawawezi kusema hivyo. Wao wanaamini pia kwamba maimamu wao ni bora kuliko manabii wote, tofauti na Qur'ani inavyosema wa kullu faddalna 'ala alalamin. Allah alipotaja manabii akasema hawa tumewafadhilisha wote juu ya walimwengu wote mzima, lakini wao wanasema maimamu wao ni bora kuliko manabii kwa sauti zao na kwenye maandiko, kwenye vitabu vyao. Soma Al-Kafi na vitabu vingine wanazungumza wazi. Al-Khumaini ambaye alikuwa ni kiongozi wa daula ya Iran ana kitabu chake amekiita Kashf al-Asrar, ameandika kwamba inna min dharuriyati madhhabina, hakika katika mambo ya lazima katika madhehebu yetu sisi ya Kishia, anna liaimmatina maqaman la yablughuhu malakun muqarrabun wala nabiyyun mursalun, Hakika katika mambo ya msingi kwenye dini yetu na madhehebu yetu sisi Mashia, kwamba wana maimamu wetu manzila na martaba na daraja hawaifikii hata manabii. Vitabu hivi vipo. Sikudhamiria kufanya mihadhara hapa kwetu, lakini tutayataja haya maneno, alafu kuna maneno nitazungumza hapa mbele. Huyu alikuwa ni kiongozi wa dola ya Iran na wafuasi wake ni katika wao. Lakini mbele kabisa pia akasema kwenye kitabu hicho hicho, akasema walaqad laqad akhadha a'immatuna biharan waqafa al-anbiya'u bisahili, na kwa hakika wameziingia maimamu wetu bahari, maimamu manabii wenyewe walisimama pembeni. Na kwa hakika wameziingia maimamu wetu bahari, manabii wenyewe wamesimama pembeni. Yani maana yake maimamu wa Kishia wamepambana kwa kiasi ambacho manabii wenyewe hawakufanya. Haya ni maneno yanatajwa katika vitabu vyao na ni vitabu wanavitegemea Al-Khumaini. Lakini pia akazungumza maneno mengine ya kuashiria kwamba hao manabii wamefanya khiana pia katika kufikisha ujumbe kwenye kitabu hicho na kwenye kitabu cha Al-Hukumati Al-Islamia. Na hivi vitabu vyote vipo, tunavyo. Ni Waislamu tukujua haya tunayosema. Lakini miongoni mwa itikadi za Shia Ar-Rafidha ni kuwatusi masahaba, kuwatukana masahaba wote na kuwakufurisha masahaba wote, illa qalilan minhum, isipokuwa wachache katika wao masahaba. Wao wanamtukana Abubakar na kumlaani, wanamtukana Umar na kumlaani, Uthman radhiallahu ta'ala anhum wanamtukana na kumlaani, Aisha wasema ni kafira, ni zania. Bali kuna vitabu vingi ambavyo tulivyoonyesha pia hapa, kama vile kile kitabu cha yule mwandishi mmoja amekita Al-Fahishatu Al-Kubra liwajhi al-akhar li Aisha, jichafu jingine kwa sura nyingine la Aisha. Ataja Aisha ni zania, ni mzinifu, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mama yetu. Jitabu kubwa lina peji zaidi ya 1000 na akitukana Aisha ndani yake, na kitabu cha wasemaji wa Kishia, maimamu wao mashehe wakubwa. Lakini pia Mashia wanaamini kwamba masahaba waliibadilisha Qur'an, wakapondosha Qur'an, wakapunguza, wakazidisha, wakafuta aya zinazothibitisha kwamba ukhalifa baada ya kufa Mtume sallama ulikuwa ni wa Ali. Wameandika kwenye vitabu vyao kama vile kitabu cha Al-Fasl al-Khitab fi ithbati tahrif kitab Rabbil Arbab cha Imam al-Kulaini katika imamu wao. Wakawa wanatukana masahaba kama ilivyo kwenye Bihar al-Anwar, wakiwalaani masahaba na kuwaita wao ni masanamu, hasa Abu Bakar na Umar. Sema haya ni masanamu mawili ya Kikuraishi. Haya na mengine ambayo yanapatikana katika pote hili la Kishia, pote ambalo ndilo linaongoza daula ya Iran. Na katika katiba iliyoandikwa kwenye kipengele cha 13 kwamba katiba ya Iran pameandikwa kwamba utaratibu wa dini ya watu wa Iran ni utaratibu wa Jafaria, Imamia, Ithna Asharia, ndio utaratibu wao. Itikadi hizi ndio zao na ndio utaratibu wao, katiba yao inasoma hivyo. Lakini tukirudi katika upande wa uhalisia wa umwagaji wa damu na maafa katika jamii, wale wanaofahamu historia kiuhalisia, si kuambiwa ambiwa, wanaofuatilia kwa uadilifu na insafu, wanafahamu kwamba Mashia wao wanaongoza kwa kiasi kikubwa kumwaga damu za umma, damu za Waislamu, kama ilivyotokea Yemen na mpaka sasa hivi inaendelea. Damu ambayo inatoka Iran, pesa zinatoka Iran na msaada unatoka Iran kuwapelekea mahuthi Yemen kupigana na ahli sunna na kumwaga damu zao mpaka leo hivi. Wale wanaofika wanajua na wanaofuatilia taarikhi na historia wanafahamu mpaka leo hivi. Lakini pia ukienda upande wa Suria, Suria tufahamu kuna mapigano kuanzia hapo nyuma mpaka leo. Mashia walimtuma Hassan Nasrullah katika kipindi cha nyuma, akaenda kumwaga damu za watu wa Suria, na wao ni Mashia na udhamini mkubwa ni watu wa Iran. Lakini pia aliyesoma historia akafuatilia anafahamu ni mara ngapi Mashia tangu katika vitabu vya historia vikitaja tangu kale huko wamejaribu kutaka kuiharibu miji miwili, Haramaini Sharifain, Makka na Madina. Ibn Kathir katika Bidaya wa Nihaya, Dhahabi na wengine na maulama wa kisasa wameandika khiana za Mashia dhidi ya miji hii miwili, Makka na Madina.
Mpaka juzi hapa watu walifanya maandamano, walipoingia kule Wairani wakafanya maandamano, wakasababisha vifo vya Waislamu wengi, mpaka kafika mahala pakazuia, alafu pakaachiwa tena. Al-Khomeini mwenyewe akijaribu kulifanya hilo. Sasa tukishayaona haya, tunaona baadhi ya makundi ya Kiislamu wakiwemo Ikhwanul Muslimin wanaharakati, wakiwemo masufi hawa, sio watu wa BAKWATA wajiita, lakini matarika na masufi wanajaribu kuwakurubisha mashia na kuwafanya ni wenzao, na wakitengeneza chuki kwetu sisi kupitia wao, kwa maana masuni hawa ni maadui zetu, watakutugombanisha na mashia ndugu zetu, yani mashia ni ndugu zao. Juzi hapa kulitokea msiba Aubi, lakini habari zinakuja kwamba wao mashehe hao wa KIBAKWATA wanawakaribisha mpaka mashehe wa kishia wazungumze kwenye mihadhara yao na kwenye visimamo vyao. Tunashindwa kuelewa ni kwamba hawajui au wanawafanya Waislamu ni wajinga, yani ima wao wanajua, lakini sasa kama wao wako hivyo, sisi tusiwe kama wao. Hii ndiyo hali ya mashia. Mashia si wenzetu, sio jamaa zetu, hata kama tumezaliwa nao ni warangi wenzetu, hata kama wana vijigari. Si fika mahala kama eti amekuja mshia kwa sababu ni mwenzetu, basi tumpe mahala azungumze na yeye, tutengeneze umoja. Hakuna umoja wa sura hii. Kwa hiyo tunashangazwa sisi na baadhi ya mashehe katika miji yetu hii, hasa hasa katika sehemu yetu hii, wanajaribu kuwapa nafasi mashia, wengine mpaka viwanja watawauzia na kutoa wakfu zao kuwapa, sababu hawafahamu. Lau watatamakanu mashia baada ya miaka kadhaa wakapata nguvu mpaka kukosekana elimu sahihi, mji wetu huu wote utaharibika. Watakuwa panalaaniwa masahaba kwa kila nyumba, wakitukana wake zake Mtume na mengine. Sasa tuamke enyi Waislamu, tufahamu itikadi za Shia na misimamo yao. Wallahu ta'ala ala wa alam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Watukufu wa Islam, baada ya kuyaona haya na tukatizama kwamba kuna baadhi ya makundi yanajaribu kuwakurubisha mashia, kuwafanya katika jamaa zao na kushirikiana nao kwenye minasaba mbalimbali, kwenye hii tunahitaji na mengine, na kwenye ibada zao na sherehe zao za maulidi na mengine. Sasa hivi kuna jambo ambalo lipo katika Mashariki ya Kati huko, pana mapigano yapo kati ya Mwamerika, Israeli au Israeli na Iran. Sisi kama Ahlus Sunna tuna msimamo wetu uliotajwa na maulama baada ya kuyaona haya tunayaona na tuliyotaja hapo juu. Maulama wetu wamezungumza, kina Imamu Dhahabi, Shafi'i ana maneno yake mazuri sana akinukuu maneno ya Imamu Al-Auza'i kwamba anasema idha qatala al-fajir bil-fajir, akipigana muovu na muovu. Kama ile Sheikh Ibn Taymiyyah, kwa sababu ni shekhe wake, yako wazi zaidi kwamba wakipigana makafiri wao kwa wao, sababu tunaamini Mayahudi ni maadui wa Waislamu na Uislamu, Mashia ni maadui wa Uislamu na Waislamu, tena wao ni zaidi na wao ni kitu kimoja, ijapokuwa dhahira utaona kwamba wanagombana, watagombana katika kipindi kifupi tu, lakini historia yaonyesha kwamba wao wana kawaida ya kushirikiana na kuungana kwa ushahidi katika vitabu mbalimbali kwamba wao ni majamaa marafiki wa tangu. Sasa maulama wanasema ikitokea mapigano ya makundi mawili ya kikafiri, sisi tumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na tumuombe Allah ta'ala atuhifadhi na shari zao. Haya pia yana maelezo kwa upana kwa ahadithi mbalimbali, na ikiwa litauawa kundi moja, basi tumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kule kuuawa lile kundi na kustareheshwa Waislamu na shari zao, sababu hizo ndio shari za Mashia. Kwa hiyo wakiuawa Mashia, sisi tunapata nafasi ya kumhimidi Allah kwa sababu taadha bihim al-anbiya was-sahaba wal-muslimun, wameudhika kutokana na wao mitume na masahaba na manabii. Manabii wameudhika kutokana na wao na masahaba na Waislamu wote kwa ujumla. Kwa hiyo tuna haki ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala vyovyote tutakavyokuwa, na yakiangamizwa yote Wakiuana wao kwa wao, sisi tumuhimidi pia Allah subhanahu wa ta'ala kwa kule kustareheshwa Waislamu na shari zao, kwa sababu pia hao wengine ni maadui ya Uislamu na Waislamu. Lakini Sheikh Ibn Taymiyyah anasema nyinyi muombeni Allah Taala asije akawapeni mtihani kupitia wao au mojawapo. Muombeni Allah Taala asije akawapa mtihani nyinyi Waislamu katika miji yenu kupitia wao au mojawapo. Kwa hiyo sisi kinachofaa sasa hivi ni kumuomba Allah Taala atuhifadhi na shari zao au shari ya mojawapo, isiingie katika miji yetu, isiingie katika safu yetu. Hii ndio la wajibu kwa mukhtasar katika kisimamo hiki. Lakini namalizia kwa kusema baadhi ya Waislamu wanajaribu kutibu tofauti zilizopo kati ya makundi yanayotajwa, labda Shia, mahizbi mbalimbali, makundi mbalimbali ya kizushi, wanajaribu kutibu tofauti zilizopo za kiitikadi kwa kufisha misingi ya dini, kwamba sasa jamani, tofauti zimekuwa ni nyingi, lazima tuwe kitu kimoja. Wanajaribu kufanya hivyo, wanalazimisha hivyo, na huko ni kukhalifu misingi ya dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin tamassaku biha wa addu 'alayha bin nawajid wa iyyakum wa muhdathati al-umur fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah. Kushikamana katika haki katika dini pamoja na kuzikanusha bid'a na kuzibainisha bid'a na makundi ya kizushi. Ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndivyo walifanya masahaba na maimamu. Walikuwa hawanyamazii watu wa bid'a huku wakilingania umoja, bali yeye sallallahu alaihi wasallam ametahadharisha juu ya jambo la kuzua katika dini na makundi ya watu wa bid'a. Idha ra'aita alladhina yattabi'una ma tashabaha minhu faulaika alladhina samma Allahu fahdharuhum, tahadharini na watu wa bid'a wenye kufuata matamanio, pamoja na kuwa yeye analingania umoja. Kwa hiyo umoja hautengenezwi kwa kuua misingi ya dini. Sisi tumeambiwa turudi katika kitabu cha Allah tunapotofautiana, tunapozozana. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Tukisharejesha kwa Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, tunafuata ya haki. Waliokosea tunawaambia wamekosea, wenye haki kutahadharishwa wanatahadharishwa, umma unatahadharishwa dhidi na wao, sio kwa kufisha misingi ya dini kwamba ili tuwe pamoja, kwamba mashia ni ndugu zetu kwa sababu tumefanya maulidi pamoja, tukaamua kunyamaza kule kutukana kwa masahaba, tukayanyamazia haya yote yanayotajwa na mashia kwa sababu yetu tumetengeneza umoja. Hakuna umoja huo, huo ni umoja feki. Ndugu zangu katika imani, nimerefusha kidogo kwa sababu maudhui hii inahitaji muhadhara, si maudhui sahali, lakini nimejitahidi kufinya yale maneno ambayo nimeyanukuu ili kwa kiasi tupate mwangaza katika hali ambayo ipo sasa hivi. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala awaangamize makafiri wao kwa wao na awasalimishe Waislamu na shari zao. Walhamdulillahi rabbil alamin.